Kwanza awali ya yote, hongereni nyinyi waandishi wa habari ambao mmeweza kuhabarisha umma na mkayafanya mashindano haya kuwa ya kipekee nchini Tanzania. Kwa sisi ambao tuna wana sports tunaosafiri maeneo mbalimbali, tunasema kwamba hili ni tamasha la kwanza lililovunja rekodi kwanza hapa mkoani Kilimanjaro, lakini pia nchini Tanzania, kwa sababu mwitikio ni mkubwa. Sio mwitikio tu, hata waandaaji wa mashindano haya walikuwa wamejipanga vizuri, hususan kwenye timu ambazo zimeshiriki mashindano haya. Pongezi za pekee ni kwa timu pinzani ya kulepo na Kill Icons na Kilimanjaro Wonders. Kilimanjaro Wonders wamefanya kazi kubwa sana, ambao mimi kwa binafsi naweza kusema ndio ambao tunatakiwa tuwape pongezi kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Wewe unavyomuona unacheza na mchezaji ambaye amecheza kombe la dunia la maklabu, unacheza naye, unacheza na wachezaji ambao wamecheza klabu bingwa barani Afrika, wewe umecheza kwenye uwanja wa nyumbani, hongera kubwa sana.
Klabu bingwa wa dunia.
Hivyo mashindano yalikuwa ni mazuri, yamefana, lakini kikubwa nyinyi ndio mmefanikisha shughuli hii kuifanya iwe nzuri.
Ndio, City College naona mmetoa mzigo kama kawaida yenu, na goli la kwanza bwana kafunga Mheshimiwa Mwigulu Nchemba.
Hatuna jambo dogo, sisi hatuna jambo dogo. Na pia nitumie fursa hii kwa kazi kubwa ambayo City College inaifanya. Nadhani mwaka huu tumefungua academy, City Sports Academy, na imechukua ubingwa wa Afrika Mashariki under 16 kwenye mashindano ambayo yalikuwa yakifanyika uwanja wa shule ya ufundi Moshi. Kwa hiyo sisi hatuna jambo dogo, pamoja na kutoa mzigo, lakini pia kwenye football tumekuja na timu yetu, tunao timu yetu. Hii ni baada ya kuona kwamba mkoa wa Kilimanjaro kuna mwamko mkubwa wa kisoka, na sisi tumeamua kuwekeza kisoka mkoa wa Kilimanjaro, na hivi ndivyo mmeona jambo limeanza na limeitika.
Ndio, shukrani sana mheshimiwa.
Naam. Asante sana. Asante sana.